Wallahi, alipofika Umari akafagia, kisha akajaza maji vyombo. Baada ya kumaliza akawa anamlisha tende pale, ndo alipojua yule bibi Kizere kwamba anasema afamata sahibuk, hivi amekufa sahibu wako? Anajua kabisa huyu ananilisha tende si Abubakari bali ni mwingine. Tumswalieni Mtume Muhammad. Wewe na mimi tumewafanyia Waislamu mangapi mfano wa haya? Tumswalieni Mtume Muhammad. Leo tumehangaika vipi kuhusiana na Waislamu baadhi yetu ambao hatuwaoni, hatujui makazi yao, nyumba zao, maisha yao. Je, tumewafanyia nini? Kama wenzetu walivyokuwa wakifanya hivi. Akasema sitangaze msiba kwanza, kwanza nikashughulikie jambo la ndugu yangu alikuwa akilifanya. Akasema famata sahibu, hivi amekufa rafiki yako? Ah, Umar akaanza kulia, umejuaje? Mbona na useme huoni wewe? Akasema nilichojua ni kunilisha tende, ile kitendo cha kunilisha ndo utofauti nimeupatia hapo, kwa sababu Abubakari alikuwa akimenya nini? Tende, mbegu anatinganisha, kisha ananilisha. Wewe unanilisha na nini? Na mbegu zake. Tumswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi.
Kisa ni hicho, kisa ni hicho. Ni vizuri sana na sisi tukaiga maisha wenzetu Waislamu wanaishi vipi, na tukafanya uchunguzi. Siku moja fanya uchunguzi kwa imamu wetu tu, fanya uchunguzi, kaenda pale ukaangalia mazingira, utajua namna mazingira anavyoishi vipi huyu ndugu yangu. Tumswalieni Mtume.